Taarifa fupi kuhusu Masihi mwongo ambaye mwenye shari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sauti ya Albushra Alislamia inawaletea kwenu bayana al-Imam al-Mahdi Nasser Muhammad al-Yamani. Anasomea kwenu moja katika maansar wake kwa Allah, bayana kwa tarehe 6 Jamadi al-Akhir 1428 Hijria, sawasawa na tarehe 22 mwezi wa 6 2007, wakati saa 4:49 jioni kulingana na takwimu rasmi ya Ummul Qura. Bayana kwa anwani القول المختصر في المسيح الكذاب الأشر, taarifa fupi kuhusu Masihi mwongo ambaye mwenye shari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na rehma na amani ziwe juu ya manabii na mitumi wote kuanzia mwanzo hadi mwisho wao Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na juu ya wale wanaowafuata katika kila nyakati na mahali mpaka siku ya Kiyama. Kisha ama baada ya hayo, enyi umma wa Waislamu, ni kweli kwamba sisemi juu ya Mwenyezi Mungu kwa ubainifu wa Qur'ani isipokuwa ukweli, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu msiyoyajua. Kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sadaqa Allahu al-azim. Sura An-Nahl. Enyi umma wa Waislamu, Mwenyezi Mungu amenifanya tu kuwa mwokozi wenu kutokana na majaribio ya Masihi wa uongo, kwa sababu ya riwaya za fitna zilizofanya ukweli kuwa uongo na uongo kuwa kweli. Masihi wa uongo anataka kusema kwamba yeye ndiye Masihi Isa mwana wa Mariamu, na anasema kwamba yeye ni Mungu, Mola wa ulimwengu wote, na yeye ni mwongo, na kwa ajili ya hiyo anaitwa Al-Masih al-Kadhab, Masihi mwongo, na haitakiwi kwa mwana wa Mariamu aseme hivyo, na Mungu amekufunzeni ndani ya Qur'ani kwamba yeye ni shetani mwenyewe aliyolaaniwa, na akafunzeni enyi umma wa Waislamu ya kwamba lao si fadhila ya Mwenyezi Mungu juu yenu na rehema yake kwa bayana ya kweli ya Qur'ani kwa ulimi wa Mahdi anayengojewa, ungelimfuata shetani umma wa Waislamu isipokuwa wachache miongoni mwenu. Haya ndiyo maelezo ya kweli katika kauli ya Allah Ta'ala. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. صدق الله العظيم. Sura An-Nisa. Hii hapa tafsiri ya kweli ya aya hii, na si juhudi kwa upande wangu kudhania, na dhana si mbadala wa haki, bali kwa mujibu wa maandishi ya Al-Qur'an Al-Azim juu ya mada hiyo hiyo, sio kwa mlinganishi au jitihadi, bali kwa bayana ya kweli kutoka kwenye Qur'ani yenyewe. Hakuna ufunuo mpya, na hiyo kwenu tafsiri ya haki, Mungu akipenda. Na swali la iftiradhi dhania. Swali la kwanza: je, kundi gani la waumini wanaohudhuria baraza la Mtume wa Mwenyezi Mungu, swala ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake na ali zake na amani zimshukie, kusikiliza hadithi za Mtume sala na salam zimshukie, ahli zake, kisha wanapomwacha wanalaza yasiyokuwa yale anayoyasema, swala na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Jibu la kwanza, kundi hilo ni wanafiki miongoni mwa Wayahudi, mashaitani binadamu waliokuja kwa Muhammad mtumi wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake na ahli zake, na wakashuhudisha mbele yake kwa Mwenyezi Mungu mmoja na Muhammad, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, za ujumbe. Haya ni ili wawe miongoni mwa masahaba wa mtumi wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake na familia yake, na awape amani. Dhahiri la jambo na waliofichika kwa udanganyifu wanataka wawe miongoni mwa wapokezi wa hadithi kutoka kwa mtumi wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, ili baadhi ya waumini wawasikilize na wawasimulie hadithi zisizokuwa zile alizozisema Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu, Mungu ambarikie na mpe amani. Na hivyo ni kwa ajili kuepusha waumini kutoka katika njia ya Mwenyezi Mungu na kuwajaribu kwa hadithi, kwa sababu walijua kwamba hawatoweza kuwatia majaribio kwa njia ya Qur'an ambayo Mungu aliwaahidi waumini kuilinda kutokana na upotofu. Kundi hili ni kundi aliyoitaja Mwenyezi Mungu katika sura nyingine, hivyo akateremsha sura kuhusu mambo yao na udanganyifu wao. Akasema Allah Ta'ala, idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun ittakhadhu aymanuhum junnatun fasaddu an sabilillah innahum saa ma kanu ya'malun. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-Munafiqun. Na huko ndiko kuzuia kwao na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wanalaza yale asiyoyasema, rehma na amani ziwe juu yake. Ama wakiwa mbele yake wanasema kweli mbele yake, na mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa anapendezwa na yale wanayoyasema. Kadhalika ili masahaba zake wa kweli waone kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu alifurahishwa na walioyasema. Hii ni ili waweze kuwaamini na kuchukua kutoka kwao, na hivyo ni kwa sababu watalaza baada ya kutoka kwake ya yale asiyoyasema, rahma na amani zimshukie, ili wawazuie waumini kutoka kwenye haki, na haswa baada ya kufa Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, swala na amani ziwe juu yake na familia yake. Swali la pili, lakini Mwenyezi Mungu alimbainishia Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu hali yao katika Surat al-Munafiqun, basi kwa nini hakuwafukuza? Jibu la pili, mjumbe wa Mwenyezi Mungu hakuwafukuza kwa sababu Mwenyezi Mungu alimwamrisha asiwafukuze na kwamba awachane nao, isipokuwa anawaonya tu. Na akasema Allah Ta'ala, ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. Swali la tatu, kwa nini Mungu alimwamrisha mtume wake awachane nao na asiwafukuze? Jibu la tatu, Mwenyezi Mungu amemwamrisha mtume wake asiwafukuze ili apate kujua ni nani atakayeamini maelezo ya kweli ya Qur'an na kushikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu Al-Qur'an Al-Azim, na ni nani atakayekanusha bayana ya kweli. Kauli ya Qur'ani na kujiepusha nayo na kudai kuwa anaiamini, kisha shikamana na hadithi zinazopingana na hadithi ya Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu na undani wake. Hii ni kwa sababu Qur'an ndiyo marejeo ya sunna ya Muhammad, mtume wa Mwenyezi Mungu. Chochote kinachotokana na sunna hakitoki kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Waumini watapata hitilafu kubwa baina ya hadithi za kughushi na Qur'an. Haya ni ikiwa wanaitafakari Qur'ani iliyo muhakkam wazi maana yake, iliyobaini, isiyo ya mutashabih. Mfano, na akasema Allah Ta'ala: ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. Sura An-Nisa. Swali la nne: na kuna jambo gani min al-amni au al-khawfi adha'u bih, la usalama na hofu walioidhihirisha waumini? Jibu la nne kuhusu swala la usalama nalo amrun min al-amni, katika kauli ya Allah Ta'ala, wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Sadaqa Allah al-azim. Sura Al-Hashr. Hayo ni kwa sababu anayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake atapata amani katika maisha ya dunia na siku ya Kiyama atakuja salama. Ama kauli yake Allah Ta'ala, au al-khawfi au hofu, huu ni ulaghai wa mashetani wa kibinadamu kutoka kwa Mayahudi ili Waislamu wafikirie kuwa ni amri kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama maana ya alichokisema adha'u bihi, hii ndiyo tofauti ya wanavyoni wa umma kuhusiana na jambo katika hadithi hii. Miongoni mwao wapo wanaosema kuwa ni kweli kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, na miongoni mwao wapo wanakanusha kuwa ni juu ya mtume wa Mwenyezi Mungu, na miongoni mwao wamo wanaoidhoofisha au wanaokadhibisha msimulizi wake. Kisha hitilafu huenezwa miongoni mwa wanazuoni wa umma, lakini wakirudisha kwenye Al-Qur'an Al-Azim, basi maimamu wao wale wenye mamlaka miongoni mwao watajua ukweli wa hadithi hii na wataichunguza wenyewe hukumu ya kweli kuhusu hadithi hii inayothibitisha kuwa ni kweli kutoka Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kuithibitisha kwa maandishi ya Qur'an, au watakanusha, basi wataleta uthibitisho kwa maandishi ya Qur'an kwamba imetungwa na haikutoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Walipata kwamba kuna tofauti kubwa kati ya hadithi hii ya kutunga na hadithi ya Mungu. Hivyo basi wenye mamlaka na walio miongoni mwa watu wa ukumbusho walijua kwamba hadithi hii haitokani na Mwenyezi Mungu na mtume wake kutokana na kutokubaliana na hadithi ya Mwenyezi Mungu. Na ni nani hadithi yenye ukweli zaidi kuliko Mwenyezi Mungu? Swali la tano, na ni nini maana ya kauli yake kwenye aya hiyo hiyo, walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila? Jibu la tano, na anakusudia nayo Waislamu, ni kwamba lao si fadhila ya Mwenyezi Mungu na rahma yake juu yenu, mngelimfuata shetani isipokuwa wachache. Hii ni kwa sababu Mayahudi walikuwa na uwezo wa kuingiza hadithi za uongo ndani ya sunna ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, kuwa dhidi ya Mahdi anayesubiriwa. Hivyo Waislamu wawe wanamkanusha na kumfuata adui yake Shetani aliyolaaniwa, ambaye mwenyewe ndiyo Masihi wa uongo. Hii ni kwa sababu Mahdi anayengojewa hakuleta kitabu kipya, bali maelezo ya kweli ya Qur'an. Anawabainishia hadithi ya kweli kutoka kwenye hadithi ya uongo kwa marejeo ya maelezo ya kweli ya Qur'an. Kwa hiyo ninazungumza na watu kwa Qur'an na kurejea, nikitazama kwa matazamo wa upelelezi na tafakuri kama Mungu alivyowaamuru kufanya. Na yule Yamani anayengojewa, ambaye mwenyewe ndiye Mahdi anayengojewa, ni fadhila ya Mwenyezi Mungu juu yenu na rehema yake na mwokozi kwenu. Na lao si yeye Mwenyezi Mungu akipenda, mngelimfuata shetani Masihi wa uongo, enye umma ya Waislamu, isipokuwa wachache. Kwa hiyo anaitwa Mahdi anayengojewa, mwokozi, kumaanisha yule ambaye atawaokoa Waislamu kutokana na majaribio ya shetani aliyolaaniwa, na ambaye yeye mwenyewe ni Masihi wa uongo. Na nimewabainishia kwa nini anaitwa Masihi mwongo. Hayo ni kwa sababu atasema kuwa yeye ndiye Masihi Isa ibn Maryam, na atasema kwamba yeye ni Mungu, akichukua fursa ya ufufuo wa kwanza na kutumia vibaya imani ya Wakristo ili kuwaonyesha watu kwamba wale walioghadhibiwa na waliopotea wako kwenye ukweli, na kuwa Waislamu waliokanusha uungu wa mwana wa Mariamu wako katika batil. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mtukufu akasema akiwahutubia Waislamu na si mtu mwingine yeyote, akasema: walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Sadaqallahu al-azim. Je, imekuwadhihirikia ewe Hussein ibn Umar na kwa Waislamu kwamba Masihi wa uongo ni shetani mwenyewe aliyolaaniwa Iblisi? Hii ni kwa sababu aya hii ilizungumza juu ya Mayahudi ambao walijifanya kuamini ili waingize mahadithi za fitna, ndiyo wazifuata wale mioyoni mwao kuna zegh kutokana na Al-Qur'an Al-Azim, na wanaziamini na wanaiambia Waislamu kizazi baada ya kizazi. Wanawasilisha hadithi zisizokuwa anazosema Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ali zake na amani ziwafikie. Kisha tunakuta katika aya hiyo hiyo kwamba Mwenyezi Mungu anawaamrisha waumini kuzilinganisha hadithi ambazo kwa ajili yake kulikuwa na hitilafu iliyoenea baina yao, kisha wazilinganishe na Qur'ani. Kisha Mwenyezi Mungu akakufundisha kanuni na msingi ya rejea kwamba kilichotokea humo hakikutoka kwa Mwenyezi Mungu wala mtumi wake. Kwa hiyo bila ya shaka wala utetanishi wataona kuwa kuna tofauti kubwa kati yake na Qur'an. Kisha katika aya hiyo hiyo akamtaja Mahdi anayengojewa na akamtaja Masihi wa uongo katika kauli yake katika aya hiyo hiyo. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila, basi nifuateni mimi nitakuongozeni njia iliyonyoka, wala msimfuate shetani aliyolaaniwa, Masihi wa uongo Iblisi, laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake kila sekunde ya mwaka mpaka siku watu watakaposimama mbele ya Mola wa walimwengu wote. Allahumma nimebalighisha.
Allahumma shuhudia. Basi nifikishieni enye jumuiya ya ulimwengu wa mtandao, na muwe miongoni mwa wawakilishi wangu wanaobalighisha kwa niaba yangu mpaka Mwenyezi Mungu anijalie kuwa ni dhihiri juu ya walimwengu. Na salam juu ya aliyemfuata mwongozi kwa njia iliyonyoka Al-Yamani Al-Mahdi Al-Muntadhar, khalifa wa Allah juu ya wanadamu na ambaye ni imamu wa 12 kutoka kwa Ahlul Beiti waliotahirika, Imam Nasser Muhammad al-Yamani.